Kana kwamba haitoshi, mwaka 2010 hata kama sikuwepo kwenye uchaguzi, maaskofu wakanichagua kwa mwenyekiti wa baraza la makanisa ya Pentecost mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ni mwaka wa kibali. Umenielewa? Unanielewa mshirika? Mungu alipotuambia mwaka wa kibali, tuna shuhuda, ndipo nikawa mwenyekiti. Ndipo Mungu akanifunulia sasa na sadaka ninazokufundisha. Mungu aliniahidi nikiona miezi 5 baada ya kuokoka, umenielewa? Akaniambia nitakufundisha jambo jipya utalielewa. Lakini haikuwa mpaka baada ya miaka 20 alipoona sasa ameniinua kuwa mwenyekiti madhehebu yote kuanzia pale TAG inaingia, EAGT inaingia, FPCT inaingia, Mtume Tanzania inaingia, kila Pentecost. Mungu alisema milango iko wazi sasa. Ndipo akanifundisha mfumo wa sadaka ambao nafundisha makanisa na madhehebu yote ya Pentecost. Mshangie kwa makofi kama unanielewa. Unanisikia? Hili neno la mwaka huu ambalo Mungu amelithibitisha kwa ishara kubwa ulipokea likufaa. Wana wa Israeli hakwenda kuingia Misri, kuingia nchi ya ahadi kwa sababu kuchanganya neno aliloambiwa na Mungu na imani. Amini. Amini. Yale ambayo Mungu anatueleza, hata kama ulikuwa mgumu miaka yote hii, wewe Mungu amesema wewe ukiona bado uamini. Bwana asifiwe. Mwaka huu, haleluya, mwaka huu kutoka Yeremia 31:16, haleluya. Bwana asema hivi, zuia sauti yako, usilie, macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Amini. Yote uliyokwenda na miaka yote yamekutesa, yamekuumiza, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa 10, mwaka 2017, Bwana anasema zuia sauti yako, usilie, usilie, usilie. Bwana ni mwaka wa kufuta machozi. Unanielewa? Ametufuta machozi miti wa baraka. Leo nimekuambia na mambo mengi. Kuja Jumatano nikueleze kwa nini ufunuo huu kimaandiko ni wa kweli. Umenielewa? Usiwe mtu wa kuja Jumapili tu. Uwe mtu ambaye umebadilika, uwe mtu ambaye ni kiumbe kipya, unapenda kumjua Yesu Kristo na kuambia ufunuo huu ambao Mungu ametupa, haujawa mbali na mafundisho ndio kwa kuyanua kwamba Yesu anarudi. Unanielewa? Waliokuwepo asubuhi wanaelewa ninachokizungumza. Ufunuo huu, Yesu mfuta machozi, ametufuta machozi mito ya baraka. Bwana asifiwe. Mixer mpya nzuri tumenunua milioni 3.500. Tumetoka kwenye mkutano, naambiwa vyombo vibovu, mixer mbovu, moyo ukaumia. Nafahamu tulionunua kwa milioni 3.500 sio muda mrefu. Naambia pesa ya kufanyika, nikaumia, mapesa yako mengi, kila nikitembea ni mabesi, mabesi, wanaambia hayafanyi kazi. Mwaka mpya ikabidi mzee wa kanisa Evans atuazime vyombo, maana vyombo vilikuwa havipigi, ili tuwe na ibada nzito kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya, kulipokea neno hili. Haleluya! Familia ya Evans walipolisikia neno hili, walipolipokea neno hili, tarehe 1 wakasema yatosha, yatosha, kanisa yatosha kulia. Vyombo vya milioni 16 ambao walikuwa wametuazima tusikilizie, akasema wanavitoa. Hebu shangilia kwa makofi ili tusilie kama kanisa. Kama unaelewa shangilia kwa makofi. Kama unaelewa shangilia kwa makofi. Milioni 16 sio hela ndogo. Vyombo mnavyoviona vile pale mbele vilikuja ili tusaidie tuwe na mkesha mzuri wa kulipokea neno iliyokuambia. Lakini usiku huo huo Roho Mtakatifu akasema na familia hii kuthibitisha kwamba kanisa la Mito ya Baraka mwaka 2017 sio mwaka wa kulia kwa vyombo. Mungu wetu ametupatia, tumepata vyombo vya milioni 17. Kama Mungu amefanya hivyo, anataka kuinua imani yako kwako. Bwana asifiwe.
Tumepata vyombo hivi vyote vipi? Vipi? Haya. Haya, mabesi haya. Haya, hebu shangilia kwa makofi. Maana Mungu anataka kuthibitisha wewe unayesali Mito ya Baraka na duniani kote, mwaka huu sio mwaka wa kulia. Kwa sababu gani? Kwambie 17 imebeba namba 7. Namba 7 ni namba ya Mungu. Mshangilie kwa makofi. Namba 7 ndio msingi wa Biblia. Umenielewa? Namba 7 ni namba ya Mungu ya kukamilisha yale yote aliyokusudia kuyakamilisha maishani mwako, inakwenda namba 7. 17 ni 10 jumlisha 7. Kwa hiyo ziko two perfect numbers. Umenielewa? Ziko namba 2 kamilifu, namba 10 ni namba kamilifu kiutaratibu, na namba 7 ni namba kamilifu kiroho, kimwili, mbele za Mungu namba kamilifu. Shangilia kwa makofi. Sasa Jumatano sina muda, njoni kupitia kwenye Biblia 10 namba 7 inavyokuwa namba ya Mungu kuondoa kero zako, kutumbua yale yote ambayo yanakusumbua. Yuko mtu mmoja ambaye amesumbuliwa na jipu. Sikiliza, rais wetu, unamsikia, anatumbua majipu, unasikia? Lakini mwaka ujue kwamba mtumbua majipu makubwa kuliko wote ni Yesu Kristo. Majipu yale yote, unanielewa? Yeye rais wetu kabla hajaja, tulipata unabii kutoka kwa Apostle Mary Magdalene Wangui alipokuja kuomba na sisi mtumishi wa Mungu yule, akasema Mungu atawapa mchungaji. Bwana asifiwe. Sasa mkuu wa wachungaji ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Anaenda kutumbua majipu yote yanayokusumbua, majipu yote, majipu yote, majipu yote. Jipu aliyolitumbua kwetu, umesikia? Jipu aliyolitumbua kwetu nyumbani kwangu, umenielewa? Dawa siko kwangu ni jipu,